Mpenzi mtazamaji wa channel hii, kwanza kabisa ni kukaribisheni dada zangu, kaka zangu, wageni muloji subscribe kwenye channel yetu. Leo mada yetu ya leo ni baadhi ya mambo mwanamke ndani ya ndoa yako usifanye. Hayo mambo si mazuri, hayo mambo hayapendezi. Namba 1, baadhi ya wanawake, kama ni kwa kujisahau, kama ni kwa kutokujua, wala hata sijui, unamkuta mwanamke yupo na mume wake barazani, mazungumzo yake ni mazungumzo ya bwana wake wa zamani. Bwana wangu wa zamani alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, kama vile kwamba anakuwa amekosa mazungumzo mengine ya kumzungumzia mume wake, mazungumzo yanakuwa ni ya bwana wake wa zamani. Tabia kama vile hizi hazipendezi, hazipendezi hata kidogo. Mwanamke unaopenda mambo kama vile hayo, acha. Huyo bwana wako wa zamani kama alikuwa mwanaume kweli, mwanaume haswa mwenye mapenzi na wewe, au unamuona alikuwa special kama hivyo unamuimba, angelikuoa, angelikupa heshima mbele ya wazazi wako, akakufanya wewe kuwa mkewe. Lakini kwa sababu hakufanikiwa kukufanyia kitu kama vile hicho, hana nafasi ndani ya ndoa yako. Stop kumzungumzia. Ukiwa na mume wako ndo kabisa, ndo kabisa, ndo kabisa, usirudi kuwa unazungumza habari kama vile hizo. Namba 2, baadhi ya wanawake kama ni wivu kama nini ni hata sielewi, mazungumzo yao wao na waume zao huwaalika wanawake au mahawara waliowahi kutembea na waume zao. Hayo mambo mama yaishapita. Hao wanawake walikuwa wanawake wa mumeo kabla wewe hujaolewa, au kama hao mahawara walikuwepo na wewe ukiwepo, kuwazungumzia ndani kwako ni kama vile unawaalika ndani ya maisha yako, unawapa umuhimu fulani, na huyo umuhimu haupaswi kuwepo. Hao habari zao zishapitwa na wakati, zishapitwa na wakati. Kaa na mumeo, zungumza mambo mazuri, mambo yanayoitengeneza ndoa yenu, sio upuuzi upuuzi wa habari kama vile hizo, au mahawara au wanawake walotembea na mumeo kabla hajakuoa, hawana nafasi ndani ya ndoa yenu. Kifupi cha maneno, usiwe unawazungumzia. Namba 3, mwanamke kumkompea mumewe na waume wa ndugu zake au waume wa marafiki zake, kama kwamba yeye mwanamke anaona kama vile mume wake alitakikana awe kama mume wa fulani, alitakikana awe kama fulani. Mama, rizika na hivyo mumeo alivyo. Kama ndugu yako kaolewa na PDG, mumeo ni mfyagia soko, mshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hadhi Mungu alompa mumeo, kufyagia soko. Na ndugu yako Mungu ndo kisha mruzuku mumewe ni PDG, huwezi kubadili chochote. Ni wewe umuhimu wako kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa alichokupa, ndo riziki yako hiyo. Usikae mbele ya mume wako unamkompea na waume wa watu wengine. Mume wa fulani kamnunulia fulani gari, mume wa fulani kamfanyia hivi mkewe, mimi nimeikalia tu kulalia mrago, mume wa fulani kamnunulia mkewe godoro. Usimkompee mumeo na mume yoyote yule awae. Mumeo hivyo alivyo ndivyo Mungu alivyoamua awe. Namba 4, mwanamke usiwe mwenye kupandisha sauti mbele ya mume wako. Kupandisha sauti, wanawake kuwa na sauti refu na kuongea maneno yakikamatana pere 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 kama vile wengine tuna vipaji hapa, lakini hayo mambo hayatupendezi, hayatupendezi. Kwenye mazungumzo wewe na mume wako, mume wako anazungumza sauti ya kawaida, wewe sauti yako ndio inasikika mpaka mtaa wa saba. Hayo mambo hayapendezi, hayapendezi. Kama tulikuwa tunafanya tuache. Namba 5, Baadhi ya wanawake wengi tukiwa na hasira huwa tunaongea maneno machafu, maneno makali, maneno mabaya. Kulikoni kuwa tunaongea wakati tuna hasira? Afadhali mara 10 tuwe tunakaa kimya. Tusiwe design ya mlandizi kusahau alotupiwa maganda asahau. Basi maneno machafu unaomwambia mume wako huwa hayasahauliki. Hayo maneno yatazunguka akilini mwake miezi, miaka, na kila akiyakumbuka huwa yatamchafua roho, yakamchafua roho tena na tena na tena. Tujitahidini. Hasira hasara. Tukiwa na hasira tusiwe tunatamka maneno machafu kwa waume zetu. Namba 6, baadhi ya wanawake, kuna wakati mtu unaletewa maneno au unagundua vitu kumuhusu mume wako, mumeo yupo kazini. Hasira, mwanamke unanuna, unanuna, yani unafura, unasubiri ni ugomvi anytime. Mume akirudi unamsubiria kule mlangoni, ugomvi unaanzia pale. Miongoni mwa tabia mbaya wanawake tuache ni tabia ya kumsubiri mumeo mlangoni kwa msutano. Namsubiri mume wako mlangoni kwa ugomvi. Hiyo tabia tuiache, maana hakuna inachotupa kama faida. Wewe umeletewa habari kwa mfano, zimekuuma, zimekuudhi. Ukichunguza kwa mtazamo wako wa mtu mkubwa kama wewe ulivyo, pale mlangoni ukianza msutano na mumeo, unaona kama vile pale ni mahali pa yeye kuweza kukupa majibu ya maswali unaojiuliza? No. Kwanza vile utakavyompokea kwa ugomvi, hata kujibia chochote. Unampa muda wa kuijenga hiyo story vizuri, hivyo atakuongopea na hivyo atakavyokujibu. Kumbe kama unataka mume akupe majibu mazuri kutokana na maswali ulionayo, hasira zako zipate suluhu ya matatizo yake, mpokee mume wako uzuri, aoge, apate chakula. Akishapumzika, leta hiyo habari. Majibu atakayokupa kwa ule muda yatakuwa majibu ya ukweli, maana hakupata muda wa kupanga chochote wala hakuwa anategemea kama kuna ishu kama vile hiyo. Tujitahidini, mlangoni si mahali pa msutano wala si mahali pa interview. Namba 7, baadhi ya wanawake tunapenda sana habari za kuambiwa. Mama unaonitazama, dada unaonitazama, hata siku moja kusije mtu kukukurupua nyumbani ati amemuona mumeo mahali na wewe ukamfuata. Huwezi kujua ukweli wa hizo stori. Huenda huyo mama umemkuta wanachangia dina, huenda ni mfanyakazi mwenzie, huenda hata akawa kweli ni hawara yake. Lakini sasa hiyo aibu itakayokupata pale, enda kuzua zogo, kama ni baa, kama ni guest kwa watu, enda kujaza umati. Mambo hayo yanapendeza? Hayapendezi. Na kwa bahati mbaya huenda hata huyo bibi akakubonda uzuri, mumeo pesa yake akala, mumeo akakuchukua na kukubonda juu. Mama, hayo unataka nini? Namba 8, baadhi ya wanawake huwa wanapenda sana kuyachukua mambo waume zao waloyatenda huko mitaani huko. Kitu kishasema kimetendekana huko, maana hukuwepo. Hayo mambo yametendekana nyuma ya mgongo huko, yaache yakae huko. Huko ndipo nafasi yake, huko nyuma ya mgongo huko. Mume ana hawara, sijui mume ana kimada huko. Mambo tofauti waume wanafanya nyuma ya migongo ya wake zao. Ukishakuwa mke unaopenda kuchakura chakura, Hayo mambo mume aloyafanya huko nyuma ya mgongo, wewe unayatoa huko nyuma ya mgongo unayaweka hapa mbele ya uso. What do you expect? Matokeo inakuwa msiba, haijulikani alokufa nani. Unalia kwa Kinigeria, I'm finished, oh, I'm finished, oh, help me, help me. Ukitoka Nigeria unaingia Kongo, mama nangae ndakamata mutikanyo. Yote hayo mama ya nini? Huo msukosuko wote huo mama wa nini? Mambo mumeo anaofanya huko nyuma ya mgongo mama yaache huko huko nyuma ya mgongo, yakae huko, yaishie huko. Dili na yatakayopitikana hapa mbele ya macho yako hapa live yamekufuata. Namba 9, mwanamke usichakure simu ya mumeo. Kama kuna kitu ndani ya nyumba mwanamke ungelikitizama kama mkwe na heshima zote ukakipa, basi ningekuadvise ikawa hiyo simu ya huyo bwana. Ukijisikia kabisa una hamu ya kulia, machozi yanakuwasha kabisa, hujui ufanyaje ili upate kulia, basi chakura simu ya mume wako. Simu zilipokuja tulifurahi, tukafurahia kweli kweli. Simu nzuri. Kama kompyuta hii simu ina hivi ina hivi, ina Snapchat, sijui ina nyati, sijui ina Instagram, sijui ina Twitter, ina nini, upuuzi kila namna. Tukafurahia. Lakini simu zina mambo makubwa mazito. Basi kama unasikia kabisa una hamu ya kulia, chakura simu ya mume wako. Lazima machozi tu yatapatikana ukichakura simu ya mumeo. Simu ya mkononi inaitwa simu ya mkononi, mkononi kwa mwenye nayo, mkononi kwa mwenye nayo, simu ya mkononi inaitwa. Mama, simu ya mumeo itazame kama mkwe na heshima zote ipe. Simu hizi tunazozimiliki zimevunja ndoa za watu wengi sana, zimevunja uaminifu wa ndoa za watu simu hizi. Sasa kifupi cha maneno mama, simu ya mumeo usiguse. Ukipekura pekura yasokuhusu, lazima utagundua mambo yasokuridhisha. Sasa hiyo simu mama usiguse. Namba 10, chumbani si mahakamani kabisa. Chumbani ni mahali pa mke kumkwangua mba mumewe, kumkanda, kumsinga, kumfanyia masaji, kumwimbia, kumkatikia maringa na mambo mengine mazuri mazuri. Chumbani kusigeuzwe mahakama. Mumeo katoka kazini, amechoka, umempokea, umemwandalia chakula, amekaa sebuleni ana relax. Ule ndo muda wa wewe kumzungumzia mume wako mambo yalokuudhi, muyamalizie huko barazani, msiyanyanyue mkayapeleke chumbani. Labda kuwe kuna wageni au kuna watu hamtaki wawasikie hapo kidogo, lakini kama ni wewe na mumeo, haina haja kukigeuza chumba mahakama. Wake wanaopenda kugeuza vyumba vyao mahakama, matokeo ni kwamba mume huhisi mchoko zaidi na kugeuza mgongo wake na kuanza kukoroma. Ugomvi wenu hapo hutatuki na haki yako uliokuwa unategemea pale hupati. Sasa yote hayo mama ya nini? Kwa leo ni waacheni, natumai kuwa sikuwaboeni na natumai kuwa tumejifunza mambo mawili matatu kuhusikana na mada yetu ya leo.
Kesho au kesho kutwa kwa mada nyingine tena. Bye bye.